Hali ya barabara ya Sukari iliyopo kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam imezidi kuwa mbaya kutokana na kuwa na madimbwi mengi ya maji yaliyotuama, huku maji hayo yakidaiwa kutoa harufu mbaya inayotokana na kukaa muda mrefu. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema barabara hiyo ni kama imeshasahaulika na serikali kwa kuwa tatizo hilo ni la muda mrefu, na mvua inaponyesha maji hutuama kwenye madimbwi hayo na hatimaye kuingia mpaka ndani ya nyumba zilizopo pembezoni mwa barabara hiyo.
Yaani nafikia kipindi mpaka gari hazipiti kuhusu hii barabara, na mfumo mzima unaharibiwa barabara ni watu wa DAWASCO kuchimba chimba mifereji, kutiatia mabomba katika majumba ya watu. Hii ndio inachangia sana mashimo mashimo ya barabara.
Haya maji yanaleta athari nyingi kiafya, kimazingira, kinini, kila kitu, hata kimiundombinu, kwa sababu vyombo vingi vinaingia kwenye maji tu bila kujua kama hili dimbwi. Mtu anajua maji ya kawaida anaingia, watoto wa shule kama unavyoona mitaani hapa. Kwa hiyo hapa cha msingi ipigwe mitaro tu, ipigwe barabara vizuri ili shughuli zingine ziendelee.
Shida ni kama unavyoona hapa, ndugu mtangazaji, kwa sababu maji yanaingia kwenye majumba ya watu, watu hawapiti vizuri, na kama hivi maradhi, unaona maji yenyewe yashakuwa yamechafuka zaidi, basi inakuwa shida.